Ni stori kutokea mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ambapo imemhukumu mfanyabiashara Yasin Katare kulipa faini ya shilingi milioni 100 au kifungo cha miaka 3 jela baada ya kukiri mashtaka ya utakatishaji fedha. Mshtakiwa Katare ambaye yupo katika kesi inayomkabili aliyekuwa mhasibu mkuu wa TAKUKURU Godfrey Gugai ambao walikuwa wanakabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi. Adhabu hiyo imesomwa na hakimu mkazi mkuu Thomas Simba, ambapo kabla ya kusomwa kwa adhabu hiyo wakili wa utetezi Shunde Mbutu aliiomba mahakama kumpunguzia adhabu mshtakiwa huyo kwa sababu ni kosa lake la kwanza. Pia amedai kuwa na familia inayomtegemea, ambapo pia mshtakiwa amekaa ndani mwaka wa pili na afya yake si nzuri, kwani anaumwa na amekuwa akienda hospitali ya taifa Muhimbili kuhudhuria kliniki. Wakili Mbutu ameieleza mahakama kuwa mshtakiwa hajaisumbua mahakama kwa kukiri kosa sambamba na msamaha wa rais kwa watu wanaopenda kukiri, hivyo waonewe huruma na kupewa adhabu ya faini ili kuungana na familia yake. Hakimu Simba amesema anamhukumu mshtakiwa huyo kulipa faini ya shilingi milioni 100 kwa kuzingatia muda aliokaa gerezani muda mrefu na ni mgonjwa, hivyo akimpa adhabu kubwa itaendelea kutesa familia yake. Pia amesema nyumba ya mshtakiwa itataifishwa na kuwa mali ya serikali na kwamba mshtakiwa akishindwa kulipa faini atatumikia kifungo cha miaka 3 gerezani. Hatua ya Gugai na washtakiwa wenzake George Makaranga na Leonard Aloisi kugoma kuandika barua hiyo imebainika mbele ya hakimu mkazi Thomas Simba wakati washtakiwa hao walipokuwa wakisomewa mashtaka upya baada ya mashtaka matatu kati ya 43 ya awali kuondolewa na hivyo kubaki na mashtaka 40, na kati ya hayo 20 ni ya utakatishaji fedha na 19 ni ya kugushi, ambapo baada ya kusomewa wamekana. Katika mashtaka hayo mapya waliosomewa 29 yanayomkabili Gugai pekee, ikiwemo ya kujipatia mali isiyokuwa na maelezo yenye thamani ya shilingi bilioni 3. Kwa update na stori kali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Pia usikose kufuatilia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu, Mikandaba.